Ndio maana tumeona tukuletee hawa
Yaani najaribu kufikiria mazingira yale ambayo Director J ulinikuta nayo na kuniweka katika mazingira haya, ndugu yangu. Aisee, nashindwa hata niseme nini.
Macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwako Bwana.
Nakuinulia macho yangu, wewe uketie juu sana, kama macho ya watumishi kwa mkono wa Bwana zao.
Hamjamboni wanabukedo wenzangu, leo hii tunakuja kwa mkutano wa kuwashukuru watu wa True K. Tunawashukuru sana sana sana, Mungu awasaidie na awalinde na aongeze mifukoni mahali ile pesa imetoka ya kusaidia ndugu yetu wa Ayubu, aongeze maradufu. Yaani upendo ambao mmeonyesha kwa ndugu yetu Ayubu ni upendo wa nguvu. Tuendelee kushirikiana hivyo hivyo, tusaidiane, na ndiposa nasema hakuna haja ukuwe nazo na mwingine mahali pengine analia. Hakuna haja ukule chakula hadi utupe na mtoto wa mtu mahali analala njaa. Kusaidiana ni mzuri.
Jesus. We're wrapping up May. June is the last of the first half of the year. And there are things that some of you are yet to see in your life. In the name of Jesus, I call upon the God who has sent us by the power that raised Christ from the dead. I know that there are still a few days to the end of May. My God will surprise you. My God will surprise you. Some of you, hear me, some of you literally by this time tomorrow.
Niko na uhakika ya kwamba Ayubu utabarikiwa zaidi na zaidi, na hiyo nyumba itajaa. Hiyo nyumba ni nyumba ya mwana wa Mungu. Kwa hivyo chochote unakitaka, put God first. Always, always. I know you do it, but do it more and more now. Ongeza mahali ulikuwa unaomba ukifika, kwa saa hii ongeza zaidi. Nasi pia sisi wote tutakuombea na maisha yako yatakuwa mazuri, usitie shaka. Ile tu kitu nakuambia ni kwamba ambia Mungu chochote utakachokifanya, chochote unakifikiria na unaona kaa uko na wasiwasi.
Nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Barikiwa sana.
Aisee. Kweli Mungu huinua wanyonge. Kwa unyonge niliokuwa nao ule kweli siku expect kama naweza kufika hapa. See. Yaani leo baba mimi nalala pazuri hapa. Uko serious?
Utaamsha.
Ah, bora waamke, bora waamke.
Utaamsha.
Bora waamke.
Utaamsha.
Yaani ndugu yetu ako na furaha isiyokuwa na kifani, eh? Akifikiria mahali alikuwa ndiye aumizwe na mahali yapo sahihi. Mungu ni wa ajabu. Sio ati hakuwa nayo, ni vile aka Karuth kalimwharibia. Nyumba yake ukiangalia vizuri ilikuwa nyumba nzuri, imepangwa vizuri sana.
Lakini hapo ndio maisha huwa inakufikisha saa zingine. Unasema tu Mungu asanti, unaendelea na ile maisha Mungu amekupatia, na siku moja atakubariki vile amebariki ndugu yetu. Tunakushukuru tena Mungu, endelea kumbariki na umjalie neema ya kila siku.
Amsha watoto.
You're going to shame the devil. Those who betrayed you, those who called you like you are the mother of the poverty, they will come and see by themselves. Vindu vichenjanga. This time, everything is going to.
Tajiri.
Na wewe mwenyewe tajiri.
Hivi tuna vimoja kwenye movie za Kinigeria. Baba.
I say.
Na
Yeah.
Ni Mola wako, si mimi ndugu yangu.
nyinyi mkasubiri nimeachia na nyimbo ndo mkanisa.
Unayemwabudu.
Ati
Ni kweli.
Kabisa.
Siku mpya hii.
Baba, ndio siku iende vizuri.
Ndugu yangu, Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa moyo wako na Mungu akupatie maisha marefu.
Yeah.
Nashukuru ndugu yangu.
Sio mimi tu kunisaidia, Mungu akujalie na moyo wa kusaidia na watu wengine.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Si. Asante sana.
Mungu akikupa and you have pride like Boni, sometimes he comes and snatch it from you. Lakini Mungu akikupa na ufikirie kusaidia wengine, usimdharau mtu yoyote ambaye hana. Waombee wale hawana nao wapate kama wewe. Usimpite mtu kwa njia ukiwa unaendesha gari yako, ukiona ametembea amechoka. Vitu kama hizo. Mungu anakubariki zaidi. Uwe mnyenyekevu katika maisha na ile mali Mungu amekupea. Lakini kiburi, unamdharau mwenzio kwa sababu hana, ni dhambi.
Hata uwe na pesa mingi, usidharau mwenzio. Pesa ni maua, tena yaua. Pesa ni maua, tena yaua. Pesa ni maua, tena yaua. Mimi
Sasa kuna chakula pale.
Mimi hata chakula sina maana naacha. Kwanza nilale na watoto wangu. Hii kitanda bado lala.
Ile kitu Ayubu hunifurahisha nayo ni ile unyenyekevu alio nao, ile upendo alio nao kwa watoto wake. Kuna wanaume wengi ikishafika hapo mahali pa mtoto, ungeona angerudi kuambia Ruth, let's talk, take the kids. Lakini Ayubu amekatalia kwa watoto wake, yaani ile upendo ambaye ako nayo kwa watoto wake inakuambia kumbe huyu ni mwana wa Mungu. This is the real man.
Nakwambia Ruth, kile unapoteza. He, we hujui. Hujui kile unapoteza, Ruth.